Mheshimiwa Spika, mswada huu tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye kwa uongozi wake mahiri ambao mswada huu umepita katika ngazi mbalimbali, leo hii tunaumaliza katika bunge lako tukufu. Maelekezo yake yametoa weledi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba mswada huu kwa lengo kubwa kwamba walaji wa Tanzania waweze kupata nafuu kupitia mswada huu ambao baadaye itakuwa sheria yetu ya Fair Competition Act. Mheshimiwa Spika, nishukuru kamati. Spika, kamati imefanya kazi kubwa sana. Kamati, bahati nzuri, mwenyekiti wa kamati hii ni mwanasheria kakangu Leo Mwanyika, na wajumbe wake wamefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, wametoa maelekezo mengi sana, ndio maana hata shadow of amendment tulioimove ilikuwa ikiakisi katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya kamati. Lilibakia lile moja tu dogo la kufanya categorization wale wafanyabiashara wadogo. Na Mheshimiwa Spika, kwa maelekezo sisi kama lazima tuwe watiifu wa bunge hili na kamati yetu na wabunge wote, na tumemove shadow of amendment kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo hawatoguswa katika eneo hilo. Lakini sio hivyo tu, baadaye nitatengeneza kanuni ambayo lengo kubwa ni kwamba tukiona group line lolote lazima tulilinde, lazima tulifanye hivyo. Na Mheshimiwa Spika, eneo hili umuhimu wake ni nini? Mheshimiwa Spika, hata ndani ya bunge kuna wafanyabiashara. Lakini inawezekana mtu kafungua biashara yako ukamweka pale mtu akuuzia ile biashara. Kitu ambacho wewe umekiona kwamba kiuzwe kwa shilingi 10,000, mtu sengine kwa kutokuwa mwadilifu akakiuza kwa shilingi 25,000. Wateja wakija pale wanakosa kununua biashara yako. Inawezekana mtu mwingine sengine unaweza ukamweka mtu kama ni muuzaji, lakini akawa na duka lake hapo pembezoni. Anashindwa kununua, sasa nenda duka la pili pale utakuta bei nzuri. Mheshimiwa Spika, hili maana yake ni nini? Inalinda wateja kwanza, mtu anunue kitu kile anaona kwamba hichi ni sawa sawa. Asiporidhika ataenda katika sehemu nyingine ambapo price list inasema kwamba bei yake reasonable. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hata kuwalinda hata wafanyabiashara sio vizuri kwamba mtu amewekeza alafu aje kufilisika. Kwa kweli sisi Watanzania tuna kila sababu tuweze kumlinda na upande wa serikali. Lakini nimesema eneo hili halitogusa wale wa machinga wetu wanaotembea mitaani. Eneo hili halitogusa wale kina mama wanaouza nyanya mitaani, halitogusa. Eneo hili sio mtu ametengeneza biashara yake ya kawaida, kwa mfano pale jijini Mbeya kwamba biashara sio, hapana. Eneo hili linakwenda kufanya kategoria kwa wafanyabiashara wakubwa ambao tumewalenga katika eneo hili, na ndio maana tumeweza kumove a shadow of amendment kwamba eneo hili halitogusa wafanyabiashara wadogo, na waziri atatengeneza kanuni kuliweka jambo hili vizuri. Hii Mheshimiwa Spika, kwa kweli naomba niwahakikishie kwamba, na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, litawasaidia sana Watanzania. Na wengine bahati mbaya, wengine mtu akimuona amevaa suti nzuri akienda sehemu kitu cha shilingi 30,000 anamwambia 150,000. Si haki. Hii sasa itaonekana kwamba mtu atanunua kitu kile alikiona katika price display price ambayo iko pale, na yeye akiridhika ataweza kununua eneo hilo. Na hili kama nilivyosema ni kwamba halitogusa wafanya biashara wadogo, na ndio maana tumemove shadow of amendment kwa mujibu wa maelekezo ya kamati ilielekeza kamati hili, na tumeamua kulitekeleza, na bahati nzuri na wabunge wamechangia hapa. Tumeamua kumove shadow of amendment kwa ajili ya kuhakikisha sheria hii lengo lake ni kuhakikisha ya wananchi, sio kuwakandamiza wananchi. Mheshimiwa Spika, ndio maana nimesema kwamba kamati imetutendea haki. Hata mwanzo mswada wa sheria ulikuwa unasema kwamba faini anashindwa kufanya kuanzia 300,000 mpaka milioni 1, kamati imeelekeza, na ndio maana imeshuka mpaka shilingi 10,000 kwa mtu wa kawaida.